Lakini wengine wanatendewa, wanatulia, yaani mpaka muujiza upotee, alafu anakuja sema, "Pastor, biashara yangu ilikuwa vizuri, lakini sasa haiko vizuri. Ilipokuwa vizuri sikujua, watu nilijua maombi tu. Ulipokuja ukaniambia, pastor, niombee biashara haiko sawa, nikakuombea kwa upendo kabisa, Mungu akawa mwaminifu akajibu maombi yako. Sasa badala usimame useme hakika biashara yangu sasa, Mungu ametenda, hata hii bahasha ya fungu la 10 hii natoa hapa madhabahuni. Wengine hamfanyi, hamshuhudii mpaka kuharibike. Pastor, unajua nilikuwa pale uliponiombea biashara ilienda vizuri, lakini imeharibika na kuombea tena. Wakati ulipotendewa, mbona haukushuhudia? Mbona haukushuhudia? Amen. Mbona haukushuhudia? Mwambie jirani yako, jifunze kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea. Mwambie hapo ndipo utakapoongezewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna mtu mwingine naye ambaye Yesu alimtendea. Kitabu cha Marko mlango wa 5 kuanzia mstari wa 18, mstari wa kwanza na kuendelea, historia ya yule mtu wa Wagerasi. Alikuwa na wazimu katika nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona kuna mtu nchi ya Wagerasi ambaye anaweza akalihubiri, anaweza akahubiri injili kule. Yesu akaangalia atatumia mbinu gani, akaenda. Maandiko yanasema huyu mwenda wazimu alikuwa akiishi makaburini akijikatakata kwa mawe, lakini Yesu akaenda na wanafunzi wake. Waliposhuka tu wamevuka lile ziwa, mwenda wazimu ndio huyu amekuja ameshika mawe anataka kumpiga Yesu. Anamwambia, na nini na wewe, mbona umekuja kunitesa kabla ya wakati wangu? Bwana Yesu asifiwe. Katika yale mazingira Yesu alikuwa lengo lake ni moja. Alikuwa ameona huyu mtu aliyefungwa, nitakapomfungua ushuhuda ule ambao nimeutenda kwake ataenda kuambia watu. Yesu akamwombea ule mtu na mapepo ikamwachilia, akapona wazimu. Alipopona huyu mwenda wazimu kama baada ya kupona akamwambia Yesu, naomba uniruhusu nifuatane na wewe. Yesu akamwambia hapana. Yesu alipoenda kumwombea na akapona, Yesu hakuingia katika ule mji na kuhubiri. Yesu hakulala mji ule. Alipomwombea aliingia kwa boat na wanafunzi wake wakarudi walikotoka. Yule anamwambia naomba uniruhusu nifuatane na wewe. Yesu anamwambia hapana, rudi kwa watu wa kwenu, watu wa nyumbani kwenu kwanza, ukawaambie matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Maandiko yanasema na mara ule mtu akatoka na akaingia mjini kwao na akawaambia watu, na uzuri ni kwamba watu walijua huyu mtu alikuwa na wazimu. Kwa hivyo akaingia wakidhani watapigwa kwa mawe, anawaambia msikimbie, Yesu wa Nazareti, Yesu amenifungua, mimi ni mzima. Yeye aliyeambiwa atakuja, nimemuona, ameniweka huru. Anahitaji na nyinyi pia kuwaweka huru, ni mumuamini tu. Yesu akamwombea, alipopona akafanya kazi kubwa katika mji wao, katika nchi ya Wagerasi. Bwana Yesu asifiwe. Alianza na watu, aliambiwa nenda straight hadi kwenu, kawashuhudie, kawaambie yale mambo Mungu ametenda. Haleluya. Wacha tusome mstari watatu, tusome tu mstari wa 28, mstari wa 20 na 29. Unasema hivi. Unasema mstari wa 18, si 28. 18 unasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu kawahubiri. Yesu anamwambia nenda ukawahubiri ni mambo gani makuu Aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Haleluya. Akaenda akawahubiria watu yale mambo ambayo Mungu amemtendea. Kuna watu hapa Mungu ametenda mambo mengi katika maisha yao, lakini kusimama na kuhubiri, kusimama na kuongea, wameketi wametulia, huo muujiza utakufa. Huo muujiza utakufa. Amen. Mwambie jirani yako huo muujiza utakufa. Mwambie shuhudia. Haleluya. Shuhudia. Siri ya kusababisha kile ambacho Mungu amekitenda kwako kisipotee ni kukishuhudia na furaha. Shuhudia na furaha. Amen. Hii ni siri ambayo mimi nilijua. Nilishuhudia na hata vitu ambavyo vilikuwa havionekani vya maana. Mimi nilikuwa nashuhudia maana nimetendewa. Nimetendewa. Amen. Nimetendewa. Nilikuwa nashuhudia. Juzi hapa nikawa naambia watu, tulipokuwa tunaanza kuhubiri, tulikuwa tunaanza huduma, nilikuwa navaa matroza ya kike. Matroza ya kike. Maana ndio ni shilingi 30 na mimi hiyo ndio pesa niko nayo. Lakini washirika wakati ule walikuwa hawajui haya matroza ni ya kike. Haleluya. Hakuna hata mmoja alikuwa anajua. Limenikaba hapa, halafu limeachilia hivi. Halafu lina zipu ya kushoto na unafunga hivi. Mimi sikuwa najua, nikivaa. Halafu tai nayo ilikuwa naifanya kuifunga, mama pasa alikuwa anajaribu kunifungia. Hatujui, yani kufunga tai ni tuamke kuanzia saa 12, saa 10 10. Tuifunge inafunga. Mpaka mara ya mwisho naichukua naifunga ile tanzi ile kama nafunga mbuzi na iko na hakuna hata mshirika mmoja anayejua hii tai haja, maana wote walikuwa kwa level hiyo. Haleluya. Ndio. Lakini sasa tunaweza tukafunga tai. Na mke tunafanya tai hivi hivi, nifanye hivi na nifanye hivi, nifanye hivi na ni sawa. Sasa watu walikuwa nafikiria, lakini najua ni mahali Mungu amenitoa. Naelewa mahali gani Mungu amenitoa. Amen. Hata ile nyumba ninaishi inaweza kuwa si standard yako, sio ile unayoishi wewe. Amen. Lakini najua ni wapi Mungu amenitoa. Hata ukifika pale kwako ukiangalia ukidharau, yani hujui ni laana gani unaipokea. Maana Mungu amenitoa mbali. Amenitoa mbali. Nilikuwa nalala kwa nyumba, ikifika asubuhi kufungua mlango na niuchukue niweke kando. Tutoke. Kama ni kufunga niuchukue hapo kando nirudishe pale. Kufunga huo mlango usiku, nachukua meza, majarike na masufuria, naweka pale mlangoni ili paka kiingia atagusa ile sufuria itaanguka, nitaamka. Amen. Ndio hivyo, haya ni maisha. Kwa John yuko wapi? Yule dingi wetu yuko wapi? John pale na mke wake. Wanajua hawa ni majirani zetu hawa. Walikuwa ni majirani zetu. Mlango unauchukua unaweka pale. Halafu kufunga, unachukua meza unaweka hapo nyuma. Unachukua jerrycan mbili unaweka hapo juu. Halafu sufuria unaweka huko juu. Ili in case tumelala, mtu akija akigusa ule mlango, hiyo sufuria vile nimeiweka itaanguka. Nitaamka. Haleluya. Lakini kumbe saa hii naweza nikashika funguo nikafanya keketee hivi nikaondoa, na ukawa hujui niko ndani ama niko nje. Si Mungu ametenda. Amen. Mungu ametenda. Wewe ukifika pale sema hata haina ceiling. Na kuangalia lakini hujui huko ndani. Yaani kama unapenda wewe nunua hizo ceiling zote uje nazo ugonge. Useme nataka babangu wa kiroho aishi katika nyumba hii. Amen. Kuna mahali Mungu amenitoa. Hivyo ambavyo ninaongea hivi, mapepo inaipika. Inatamani ningeendelea kubaki kwenye kile kiwango, lakini Yesu amenitoa, amenipeleka kiwango kingine. Na wewe pia unatolewa hicho kiwango na utapelekwa kiwango kingine. Kama unaamini mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Yesu anapenda tushuhudie. Sasa tutaanza kuhubiri mikutano ya Injili. Wangapi uko tayari kwenda pamoja? Tumefunga madhabahu pale ili kuangalia ni wapi panahitaji marekebisho. Nashukuru Mungu na baadhi ya watu walitoa pesa za kununua vitambara, lakini ile pesa haijatosha. Unaweza kusema nitatoa 300, 400, 500, tuinunue vitambara vizuri tufunike. Ile madhabahu ni ndogo sana kulingana na kule tunakoenda, lakini ni nzuri kwa ajili ya kuanzia. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo wazee, naamini mnajipanga, vijana Sunday school, wamama, tunaenda kumwambia yule ndugu yetu kule ambaye amefungwa, Yesu anaweza. Kama ulikuwa wewe ni mlevi, unaweza kuambia watu ubaya wa ulevi na uzuri wa kuacha ulevi ukiwa ndani ya Yesu. Kama ulikuwa wewe una mambo ambayo unayafanya haimpendezi Mungu, waambie muda uliokuwa kule na madhara na uzuri wa kwamba uko kwa Yesu, watu watafunguliwa. Natarajia kabla huu mwaka kuisha, hapa kule nje kutakuwa sijui itakuwa namna gani. Yaani itakuwa ni urauke sana. Saa 12 ufike hapa tayari uchukue kiti uketi. Ukifika hapa saa 2 utakosa kiti. Yaani sikwambii ili ucheke ama ujue, nakwambia maana hivyo ndivyo vinaenda kufanyika. Amen. Hivyo ndio vinaenda kufanyika. Wewe unalala mpaka saa 3. Uangalie nje kama kuna jua ama ni nini, alafu ndio utoke ukaoge na kuja kanisani saa 4. Huo wakati umeisha. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka ujue hivi ya kwamba Yesu amekuita na anataka kukutumia wewe ili uweze kutoa watu kule gizani uwaingize katika hii nuru. Hivyo hivyo haujui kuhubiri ni sawa, lakini injili ya kwanza ni kile Mungu amekutendea, kile ambacho Mungu ametenda. Kwa hivyo naamini tunapoenda kule nje, watu ambao wanashuhudia ni sisi. Amen. Tunaposema shuhuda ni sisi ambao tumeokoka, tunasema Yesu anaweza. Si shuhuda, watu hamtoki kushuhudia. Shuhuda mpaka tuseme fulani njoo tusalimie, unakuja Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu, Mungu amenisaidia. Nilikuwa naumwa na tumbo sana, ama nilikuwa naumwa na kifua sana, lakini sasa kwa mbali tumetulia kidogo. Hapana, useme kwa mbali. Kwa Yesu afanye kwa mbali. Amen. Unajua kama ulikuwa huwezi kutembea, halafu nikuombee uanze kutembea hivi, unajua ni muujiza. Amen. Ulikuwa huwezi kutembea, sasa unatembea, unajua ni muujiza. Haleluya. Ni muujiza. Ni mamako. Leo sijamwona ameshikwa mkono. Tupige Yesu makofi mazuri. Leo sijamwona ameshikwa mkono. Aliyekuwa Yesu baba. Anaambia asifiwe, maana najua anaongea na yeye. Alikuwa haoni, sasa hivi Mungu amemtendea muujiza, anaona. Haleluya. Amen. Mungu akusaidie mama, aimarishe kuona kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anapenda tuongee, akitenda tuseme. Haleluya. Ndio, kama husemi ina maana ni kama Mungu hafanyi. Tena kuna mtoto hapa, msichana, si mtoto, msichana. Alikuwa anakufa kabisa, ni kama maiti, alikuwa jana amefunika. Nimetoka hapa, nimeenda nyumbani, nikapata na pikipiki. Niambia mwanangu, vipi Freddy? Akamwambia pasta, kuna mtu kule kanisani ameletwa. Nikamwambia si mko huko? Nikamuuliza, Chairman hayuko? Yuko. Lazaro hayuko? Yuko. Bernard hayuko? Na akawa mzima tayari. Yaani mchezo mchezo tu akawa mzima tayari. Sasa badala ashuhudie, Simon uko wapi? Ah, huyu mwanangu huyu amekuja. Mpigie makofi mazuri. Nilimwambia aje, amekuja. Ubarikiwe sana. Haya. Usimwache Kristo, mapepo isije kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitenda anataka tuseme. Hapa kanisani Watu wangelikuwa na ule uzoefu ama ule wepesi wa kushuhudia. Na kile Mungu ametenda ungeshuhudia hata pale nyumbani, hata huo mtaa. Watu wangeendelea kuokoka na kuja hapa kanisani. Wangapi tangu ujiunge na huduma una kitu cha kusema? Yule hana, mwingine hana. Huku kuna wangapi tangu jiunge na hii huduma kuna kitu Mungu ametenda? Njoo. Martin. Lakini huyu hata ushuhuda wake kwa wazi. Maana alipokuwa anakuja alikuwa mimi kumachisha huyu. Alikuwa hajui kabisa huyu. Wangapi anamjua huyu? Kwa baba hujui. Lakini saa hii mpe microphone tumsikie. Dakika moja tu tupatie intro. Haya, Mungu amekufanya nini? Amekuwa barabara sasa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina, mshukuru Mungu. Nilipoingia katika hii huduma nilikuwa sina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia mtumishi wa Mungu, Jumapili hiyo nikaombewa, Jumatatu nikaitwa kwa kazi.
Mpaka sasa yuko kazi.
Mpaka sasa niko kazi.
Unaona uzi. Amen. Mwingine alitendewa mikono, maana mtasema nini mimi? Mikono imepungua tayari. Nani ambaye imepungua? Pungua sana mikono. Njoo baba. Huyu hakuja kuja kitabu, njoo hapa. Umetendewa nini? Juzi tu hapa. Alishuhudia huu shuhuda huyu nani? Alishuhudia siku moja kwamba alipata kazi. Haya, ulitendewa nini? Ulikuja lini hapa? Kuna Jumapili kama umemaliza mwezi kama mbili. Leo ni ya pili ama ni ya tatu? Ya tatu. Haya, Mungu amefanya nini baba?
Asifiwe. Mimi ilikuwa shida yangu ya ni kufunga, ilikuwa siwezi funga yani. Hata ile kanisa iliyokuwa kule tulikuwa tunaambiwa tufunge, lakini nikawa siwezi funga, wenzangu wanafunga.
Lakini wewe huwezi.
Nilikuwa siwezi, nikifunga natetemeka sana. Lakini ile Jumapili ya kwanza nilipokuja hapa, yule mwenzangu pastor alisema na yeye.
Na yule mlikuja nyote. Alienda kazini yule.
Alienda kazini.
Unaona sasa mambo haya.
Sasa nikamwambia kujaribu kufunga basi. Akasema mimi siwezi kufunga kwa sababu naumwa, hata yani sitakula tayari. Kwa hivyo wewe.
Wewe ukafunga sasa.
Sasa mimi nilifunga kwa sababu nilikuwa sina chakula, sikupata chakula. Sasa sijui kama ni Mungu alikuwa anafanya tu ama ni nini. Nikashinda hivyo na sikusumbuka yani mpaka sasa naweza funga
Na hukusumbuka. Ni neema hiyo. Tangu hutetemeka mpaka sasa hivi hutetemeki.
sasa naweza funga kama siku mbili sikula.
Amina. Mungu akupatie neema na usikose chakula. Amen. Amenikumbusha mbali aliposema hivyo. Ulikuwa unaweza tafuta breakfast ikifika saa 3 unasema si bado masaa mangapi? Acha niendelee. Sijakunywa maji. Acha niendelee. Mungu nani ambaye Mungu amemtendea hapo? Esther, njoo hapa. Haya. Msikie huyu naye anasema ametendewa. Sasa tusikie hizo shuhuda kama alishawahi kushuhudia ama bado. Atumwangalie na muda gani kanisani? Haya mwanangu, ulitendewa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitendewa from the start. Nilijoin hii church, nilikuwa nimekosana na mume wangu, tukaachana kwa miezi 8, lakini kwanza nilipokuja hapa nikaombewa na mchungaji, mume wangu alirudi, sasa napendwa.
Haya. Haya. Anapendwa. Amen. Si ni Mungu huyo? Na sijamuona yuko wapi? Anafanya na Red Cross mume wake. Anapendwa. Ndio hivyo Mungu anafanya. Sasa Mungu akitenda anataka useme. Yule alifanywa ghafla yule. Alikuja hapa analia. Nikamwambia mume wako anaitwa nani? Nikaandika jina lake. Nikamwambia sawa. Nikasema huko uliko na kuita uje nyumbani. Alikuja na kulia mume wake. Halafu na yeye akamgandishia. Nisamehe sikusamehe. Amen. Mpaka nikafika mama yake akaja hapa. Mwana pastor Twende. Babake akaokoka, yaani familia nzima ikaokoka kwa sababu ya muujiza mmoja tu yule mwanangu. Yaani muujiza mmoja, familia nzima, mpaka wale watangazaji wa habari wale wote, hawa watangazaji wa habari wakaokoka wote, yaani familia nzima. Muujiza mmoja wa kusema kile ambacho Mungu ametenda. Kuna mtu hapa Mungu amemtendea. Una mikono sasa, nitasema nini mimi? Na kuombea Mungu akutendee. Freddy, njoo hapa mwanangu, njoo hapa. Amen. Mungu amefanya nini baba?
Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Mimi tangu ni join hii kanisa niko na kama mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Na nilipokuja huku kule nyumbani nilikuwa na nyumba lakini sio ile ya mabati. Ilikuwa ile nyumba ya nyasi. Bwana apewe sifa.
Nyumba wapi huko? Western.
Busia kule Budalangi.
Busia. Budalangi.
So nilipokuja hapa nikawa nafanya kazi. Kuna mahali nilikuwa nashiriki, alafu baadaye nikachoka. Kwa hivyo nikaelezwa na ndugu yangu Jeffa, akanikaribisha hapa. Na nilipokuja hapa pale kazini kwangu kafunguka mpaka nimejenga nyumba sasa hivi ya mabati.
Amen. Mabati.
Mabati 33. Ndio haijaisha lakini tayari imenigharimu kama shilingi 80,000 hivi. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Wow. Baba, hiyo nyumba iishe haraka. Hiyo nyumba iishe haraka kwa jina la Yesu. Ona vile Mungu anafanya. Mungu anafanya. Alafu sasa yeye anamachisha naye huyu mwanangu. Anamachisha. Hapa ukiingia unajua hata kuvaa. Machisha huyu mwanangu. Barikiwe sana baba. Na akasema pasa hapa kuna beti hapa, beti moja shilingi 100 kununua hizo microphone. Akasema pasa sitaki hapa kununuliwe beti. Zikisha hizo beti mimi nitakuwa naleta hizo. Na ni nyingi hapa. Ni wawili, yeye na mzee Soda. Mzee Soda sema hapa sitaki bila saizi inunuliwe. Zikini nini naleta? Barikiwe baba. Tulipata nini kutoka kwako? Mungu awabariki. Nani ambaye ametendewa tena? Ushuhuda wako uko wazi wazi. Njoo hapa mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani hili neno la leo ni kambe pastor amejua. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lako. Nilikuwa najua ni lako.
Lilikuwa langu kabisa, manake asubuhi nimekaa, yani nimekaa roho ikakuja kasema, wewe mwanangu ulitendewa vitu vingi lakini bado hujashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikasikiza vile pastor anaongea pale. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kutoka nijiunge na hii huduma nakaribia kama miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoingia hapa, yani nilikuwa ninaomba Mungu tu, ni tamanio langu mume wangu amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitendea vitu vinne. Bwana Yesu asifiwe, kupitia hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka mume wangu amjue Mungu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Amemjua ama bado?
Amemjua Mungu, ndio huyu mzee Soda.
Yuko wapi?
Huyu hapa mzee Soda. Nilikuwa wakati huo kanisa ilikuwa iko pale. Nilikuwa niko pale mstari wa mbele. Nikiomba ninalia, pastor ananiona. Nalia, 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 akasema mama, hiyo kilio yako kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wangu.
Ya pili.
La pili, nikatamanio langu nahitaji tuwe na nyumba za kupangisha pangisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huo wa 2019 mwezi wa 4 nilipokea vitu vinne. Nilipokea, mume wangu alipokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huo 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 wa 4 tukapokea kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwezi huo huo wa 4 Mungu akatujalia tena na gari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alitupatia double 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 mwezi huo huo moja, mwaka huo moja huo mmoja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hii huduma ya Back to Wholeness. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapa kuna Mungu. Mungu ametendea mengi. Na mwaka huo huo tena Mungu naye akanibariki na afya.
Ametosha hayo. Anaiona.
Akanibariki na afya. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo
Ni kweli huyu mama alikuwa kila wiki mzee Soda lazima mpeleke hospitali. Yaani karibu kila mwezi, ndio baba? Lazima mpeleke hospitali. Lakini sasa ametulia.
niko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo barikiwe.
Amen. Sasa unaona kumbe hii madhabahu inapeana magari. Kuna gari la pili hapa. Madam Testimony. Hutashuhudia, ulilishuhudia tayari hilo gari. Unaona sasa vile Mungu anapeana. Wa mwisho. Njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu tangu nijiunge na hii madhabahu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kujiunga na hii madhabahu kama wiki moja, ukawekwa injili kule. Wale ambao tulikuwa kule vijana walikuwa wanajua hiyo nyumba yangu, wakiingia wanaona huko juu. Bwana Yesu asifiwe.
Naona mbingu imefunguka.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yangu ilikuwa makuti yameisha, sina pesa, lakini nilipojiunga na hii madhabahu, najua hii injili itarudi huko. Vijana njooni muangalie sahihi, Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza bati vizuri, kilala nalala vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Tena amemachisha huko juu. Kuna vile ile ya kupanda, yani vile vya kupandana pandana vile.
Vile vya kukula mabati mengi nikanunua hivyo vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu saa hii ndo nimekuwekea hiyo TV sasa tunaangalia. Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Leo umechelewa. Ina wiki, haijamaliza wiki.
Bwana Yesu asifiwe. Nilala kuchelewa.
Haijamaliza wiki hiyo TV. Naangalia sioni watumishi hapa madhabahuni. Anyway, tumuelewe, hata mbingu inamuelewa. Hata mbingu inamuelewa. Kama huyu mwana hii TV bado ni mpya. Amen. Basi ile siku ya kwanza anasema alala saa 7, saa 6. Mimi siku ya kwanza kupata TV. Nililala saa, yani nilikesha, nikaukodisha. Nilikaa huko nyuma nasikiza niko peke yangu. Usiku naangalia hivi imefika saa 6, saa 5. Nikapunguza volume nikasongea hapa. TV ni hii niko hapa. Yaani sisumbue majirani. Mpaka asubuhi. Alafu CD ni moja. CD yani CD ikiisha naanza tena. Mpaka asubuhi. Ni kiwango hicho. Tusimame kwa miguu yetu. Mungu sasa unaona vile tumeshuhudia ni kwamba tunajua hapa kanisani Mungu yuko na Mungu anatenda. Amen. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili. Mwambie Bwana wastahili kwa yale mambo ambayo amekutendea. Wastahili wewe, ulikufa msalabani wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana. Inua mikono yako mwambie Bwana wastahili, wastahili. Tafuta kitu ambacho unaona Mungu ametenda, mwambie Bwana unastahili. Ni wewe uliyenifanyia hiki, ni wewe umenitendea hiki, ni wewe umefanya hiki. Bwana wastahili.